حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, tukiwa katika kikao kama hiki ambacho ni cha haulia, na haulia ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haulia ni kitu kilichowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwekea nana yetu Aisha, nana yetu Khadija radhiallahu anha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhbahu shatan ala ra'si kulli hawl wa yaqsimuha ila sadaiqi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwaka inapofika mzunguko wa mwaka wa kufa nana yetu Khadija radhiallahu anha, alikuwa akichinja na akisema, wapelekeni marafiki zake Khadija, na alikuwa akiwakumbuka na akisema, fulana alikuwa akitujia, mwanamke fulani alikuwa akitutembelea, akimtembelea Khadija, na alikuwa akisifu akisema, ahadi mzuri, wakati mzuri ni pale walipokuwa wakija kututembelea hawa wanawake, wakija kumtembelea nana Khadija radhiallahu anha, kwa sababu ndio ulikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Ni ahadi mzuri, wakati mzuri. Hapa tumekusanyika kwa kumkumbuka shekhe letu ambaye tumemkusudia hapa kumfanyia hauli, na hili tulichomfanyia ni chache katika anayoyastahiki kufanyiwa, kwa sababu tarehe ya ulama katika miji yetu au katika sehemu zetu, ukisoma wamepitia shida nyingi sana katika da'wa, wamepitia hali ngumu sana katika kufikisha Uislamu. Imkania yao zilikuwa ni ndogo sana, uwezo wao ulikuwa ni mdogo sana, nafasi zao katika kuwafikia watu au kujitolea kufundisha watu zilikuwa ni za dhiki sana. Lakini pamoja na hilo wakajitolea, wakakaa, wakatenga nafasi zao, wakafungua madrasa, wakawa wamejitolea wao ni kama wakfu, kukaa kuwafundisha watoto Qur'an, kukaa kufundisha darsa, kufungua darsa ya Qur'an, darsa ya fiqh, darsa ya tauhid, darsa ya hadith, kuwafundisha watu mirathi nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ni kazi kubwa sana, na sisi tunawaona baada ya kuwa wamekuwa mashekhe na wamekuwa walimu, wamefariki, wanasherehekewa, lakini hatujui zile changamoto ambazo wamepitia katika kusomesha, katika kujitolea kwao, katika kuendesha darasa zao. Hatujui wamepitia kazi gani mpaka wakatufikishia ilmu, wakawa wametufundisha, saa zingine bila kulipwa, saa zingine bila hata kujaliwa chochote mshahara. Wao wako tayari kuendesha kazi ya da'wa, na hii ndio miza ya Islam. Hii ndio kazi na hii ndio khidma anayoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi twapendelea zaidi lao tutaheshimiwa, tutatukuzwa, tutapewa, tutakirimiwa, lakini ile kazi yetu haifanani na kukirimiwa kwetu. Kazi tunaofanya haifanani na mishahara yetu, wala haifanani na Ni la sifa, kama ni la kutukuzwa, kama ni la kuheshimiwa, kama ni la kulipwa, kama ni la kupewa, lakini kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha ni kazi ya hawa walimu. Walikuwa wamejitolea nafasi zao kufundisha watoto hata kama hawakulipwa, bali baadhi ya ulama walikuwa wanawalipa watoto wasome, na watoto wanalipwa kulingana na hali yao. Mtoto humpatie mshahara, lakini ukimpatia biskuti yeye atakuja kila siku, ukimpatia peremende atakuja kila siku, ukimsifu atakuja kila siku. Kwa hiyo wao walikuwa wamejitolea mpaka kuwapatia watoto ili waje wasome badala ya wao kupewa. Kwa hiyo hili la kuwakusanyikia na kuwakumbuka na kumfanyia hauli shekhe wetu huyu ni jambo ambalo ni wajibu kwetu sisi, lazima tumkumbuke na lazima tumpelekee dua kwa sababu ya kuheshimu na kutukuza ile dauru ambayo amefanya na kazi ambayo amefanya ya kufundisha. Hii ndio wajibu wake na ni lazima kuwakumbuka watu kama hawa ambao hawatambuliki, wengine hawawajui walikuwa ni watu gani, walikuwa wanafanya kazi gani, tarehe yao ilikuwa ni nini, lakini kazi yao ilikuwa ni kubwa sana, na hii ndio kazi anayopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika sehemu za Shibam, sehemu za Yaman, alikuwa kazi yake ni kuwafundisha awamu, yani awasubiri watu msikitini, wale wazee ambao hawakubahatika kusoma, yeye akae na wao awafundishe vitu vidogo vidogo, awafundishe atahiyatu, awafundishe dua ya kuingia msikitini, dua ya kulala, dua ya kula, awafundishe watoto wadogo. Ile kazi watu walikuwa hawaitambui kama ni kazi kubwa. Asema Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habashi, amemtaja katika kitabu chake, mmoja katika mawalii alimuoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kitu gani ambacho cha kufurahisha sana mimi nishughulike nacho? Kila mmoja atafuta mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika mahaba ya Mtume lazima uzingatie na uangalie kile kinachomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, kitu gani kinakufurahisha mimi nijishughulishe nacho? Akamwambia, nenda Shibam ukamwone shekhe fulani, yeye amekaa msikitini, kazi yake ni kuangalia wale umati wangu, watu katika umati wangu ambao hawajui sunna zangu, akawafundisha. Mmoja katika umati wangu hajui kusoma Qur'ani, akamsomesha. Mmoja katika umati wangu hana fiqhi, hajui tahara, akamfundisha tahara. Kwa hiyo hii ndio kazi inamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mashekhe wetu kama hawa wametumikia kazi kama hii. Kwa hiyo leo sisi kukusanyika kwa ajili yake na kumsomea dua na kumfanyia ziara ni moja katika wajibu wetu tijaha hadha Sheikh al-Azim. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka ya mashekhe wetu, atupe baraka ya wazee wetu, atupe baraka ya ulama wetu, atupe na sisi tuwe ni wenye kuwaiga katika kazi zao za da'wa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla